Kila kitu iko mahali pale na inakuwa vizuri. Kuna wale huwa mnaenda hapo mnaangalia tu, lakini huwa hamsap. Ningependa usap na ushare na watu, kwa sababu kuna vitu vingi vizuri sana mahali pale vitaweza kusaidia mambo mengi sana na ikawa baraka katika jina la Yesu. Amen. Hakuna amen. Wacha tuingie katika siku hii ya leo. Naamini ya kwamba ni siku ambayo Bwana ameweza kuiandaa vizuri. Naamini ya kwamba hata wewe naamini kuna kitu Mungu anaenda kukifanya. Nilipokuwa nikija kanisani, nilikuwa nimeuliza Mungu ya kwamba ninene na kanisa nini, nizungumze na kanisa nini, na kuna ujumbe ule ambao Mungu aliweza kunipa, na naamini ya kwamba huu ujumbe utakuwa wa baraka kwako. Amen. Angalia jirani, mwambie ujumbe huu ni wa baraka kwako. Aha, acha nikuwekee ujumbe wale wako online ili isiwasumbue tunapoendelea katika jina la Yesu. Ili Bwana aendelee kufanya kazi iliyo nzuri maishani mwetu. Nataka tu ukumbuke ya kwamba leo ni Jumapili ambaye ni ya kwanza katika mwezi wa 8. Na huu mwezi wa 8 nataka ukatambue ya kwamba Mungu naye kuna vitu anavipanga maisha ya mwanadamu. Na wakati Mungu anavyopanga mambo mazuri, hata wewe nataka pia Mungu aanze kukuandaa. Jiandae vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Unajua juzi niliposema kwa mkesha ya kwamba kuna vitu vingine Mungu anaenda kutenda. Nilikuwa nimeongea pale nyuma, nimekusongeza tu mbele, nilisema kwamba ujumbe wa leo unasema usilazimishe mlango wowote ufunguke mbele yako. Usiwahi lazimisha mlango wowote ufunguke mbele yako. Halo? Ongea na jirani yako, mwambie jirani yako hii ujumbe. Mwambie usilazimishe mlango wowote ufunguke mbele yako. Bali ishi kwa uaminifu na milango itafunguka yenyewe. Halo? Unapoishi kwa imani, kwa uaminifu, milango yenyewe inafunguka. Lakini ukilazimisha vitu havitakucha. Ukilazimisha mambo hayatakucha. Ukilazimisha vitu kufanyika, nataka niseme kwamba haiwezi kufanyika. Lakini wakati unamtanguliza Mungu kwa imani, Mungu anafanya mambo yaliyo mazuri. Mwezi wa 8 nataka niseme ya kwamba mpendwa, usilazimishe vitu, tembea kwa imani na Mungu anaenda kutenda mambo yaliyo ajabu. Anaenda kusimama kwenye maisha yako. Na anaenda kukuandalia meza nzuri. Mimi kwa hiyo mwezi wa 8 naona watu wakikaa kwa meza ya wafalme. Hello? Naona watu wakikaa mahali iko pesa. Najua umasikini ni mbaya. Jana sijui ni nani niliuliza. Kuna picha nilikutana nayo iko na chawa. Nikashangaa. Nikauliza mmoja mwenye alikuwa, nimesahau sijui alikuwa nani. Nikauliza, kwani hii vitu gani dunia hii? Na ukiona mtu anakumbuka kitu, jua ya kwamba kilimfanyia maneno. Halo? Sema amen. Ukiona mtu anakumbuka kitu, jua kilimfanya mambo. Hata mimi chawa zilinifanya maneno baye. Ikanitesako tu baye, ikanisumbua tu kweli. Lakini Yesu huyu mwaminifu ndio nilikuwa nashangaa. Hii vitu gani dunia hii? Kuna mtu ambaye anateseka na hii vitu. Angalia jirani, mwambie kama yule jamaa ako kwako ataenda tu katika jina la Yesu. Mwimbie imani, mwimbie wimbo wa imani. Na umwambie inawezekana. Sema amen. Unajua kuna ndugu yangu aliimba wimbo ingawaje akapeleka akaimba, akaimbia Raila. Kwa namwambia choose bana, badilisha hiyo wimbo uimbie Mungu. Akaimba kwamba inawezekana, leo ni leo. Na hata haikumsaidia, bado ni masikini, bado ako na shida. Na ana Mungu ni karaha, mpaka akawacha bibi akakimbia Nairobi tukafata na nguvu. Lakini tembea kwa mikutano ya siasa, hata hapa nasikianga inapika. Leo leo ni leo, nasema hawajui mwenye alitoa hii kitu shida yenye anapitia. Nataka nikwambie hivi, usilazimishe milango kufunguka katika maisha yako.
Nifungulie tu baraka. Ambia Mungu nifungulie tu miujiza. Ambia Mungu nifungulie milango. Kuna watu wanataka Mungu atembee mbio vile wanataka. Ngoja nikwambie mpendwa, wakati mwingine wacha tu Mungu afanye kazi yake.
Amen.
Number 1, nimesema nini? Kuna mama mmoja kwenye Biblia anaitwa Bikira Maria. Najua mimi napenda story sana. Kwa hivyo ukifuatilia ujumbe wangu sana sana mpaka nikupe story. Kasema huyu mama ambaye anaitwa Bikira Maria hakulazimisha apewe neema. Hakulazimishwa apewe neema. Aliishi katika unyenyekevu na uaminifu, naye akapata neema mbele za Mungu.
Oh yes. Amen.
Ukisoma Luka 1:28, sema amen. Nani atatusomea Luka 1:28? Naye akapata neema mbele za Mungu. Angalia, anakuja anaitwa ni mama wa Yesu. Wakati anatembea hakujua kwamba atabeba mtoto aliyebarikiwa ambaye anakuja kukomboa dunia. Mimi sijui katika vizazi vyako mpendwa, ya kwamba Mungu anakusudia nini kifanyike. Sijui katika maisha yako Mungu anakusudia nini kifanyike, lakini angalia tu ni kwamba Biblia inasema ya kwamba huyu baba alikaa mnyenyekevu. Naongea katika watu wanne: Maria, Esther, Yusufu, Daudi, Danieli, Ruth, Yoshua na Elisha, Nehemia na Mordekai. Alafu hitimisho nitakuwa namalizia. Tunataka tufuatilie hawa watu kwenye safari yao, waliishi namna gani, walitembea namna gani. Mungu hakuwaacha hata siku moja. Kwa hivyo naamini ya kwamba hata wewe Mungu hatawahi kuacha. Wewe kuwa tu mwaminifu. Biblia imesema nini kwa msomaji? Luka 1:28.
Luka
Luka mtakatifu 1:28.
nasema hivi, akaingia nyumbani
Soma tu.
akaingia nyumbani kwake, akaingia nyumbani kwake
Aha. Niko tengeneza zile maji. Akaingia nyumbani kwake.
akasema, salamu.
Aha. Shika tu hiyo mic inapita kwa redio. Hata kama usikii inatoka hapa.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu, uliyepewa neema, Bwana yu nawe, Bwana yu pamoja nawe.
Aha. Nawe akaambiwa Bwana yu pamoja nawe. Malaika aliingia kwa boma ya huyu mama. Huyu mama hakutarajia siku moja kaji tutataa. Hakutarajia kwamba siku moja malaika ataweza kumtembelea katika boma lake. Hakuwahi jua ya kwamba wakati mmoja malaika atasturu katika mwisho wake, lakini alishtukia tu kwa neema ya Mungu malaika amefika. Angalia jirani, mwambie hata wewe atakutembelea. Kaa tu kwa imani atakutembelea. Kaa tu kwa neema atakutembelea. Kuna wakati atakuonekania, ninajua atakutembelea.
Amen.
Na malaika akampatia habari njema, akamwambia nini?
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake,
Alianza kushangaa, mshangao ukampita, akaanza kushangaa kwa maneno anayoambiwa na malaika.
akawaza moyoni,
Alianza kuwa na mawazo,
salamu hii ni ya namna gani?
hii salamu ni ya namna gani?
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Ehe, usiogope. Umepata neema.
Kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu ambia yako jirani, hata wewe neema inaenda kupatikana.
Yes.
Hii ndio wakati wako sasa, kwa mwezi wa 8 neema ikaanza kufanya kazi. Katika mwezi wa 8 neema ikaanza kutembea. Katika mwezi wa 8 neema ikaanza kufunguka. Katika mwezi wa 8 neema ikaanza kuleta majibu katika jina la Yesu. Akaambiwa ya kwamba umepata neema. Kwa hiyo nahisi mtu anaenda kupata neema hapa. Lazima Bwana akutembelee. Kuna wale Jitunza, Biblia inasema umalikia ukamfuata. Ndio huwa mimi naambia watu, hata pesa usitafute, wacha pesa sikutafute. Wewe unanielewa kweli?
Yes.
Kuna vitu siwahi ng'ang'ana kuvitafuta, wacha vyenyewe vikutafute.
Yes.
Kuna mambo usipigane kuyatafuta, wacha yenyewe yakutafute. Sema amen.
Amina.
Esther alijitunza tu, na akiwa amekaa, ni nini kinafanyika? Hebu tuangalie kwa maandiko.
Hata ilipowadia zamu yake Esther
Zamu yake ilipoatia,
binti Abihaili, mjomba wake Mordekai,
mjomba wake Mordekai,
ambaye alimtwaa kuwa binti yake ili aingie kwa mfalme. Yeye hakutaka kitu
Yeye hakutaka kitu.
ila vile vilivyoagizwa na Mordekai.
Sema amen.
Amina.
Kumbuka kuna kitu kilikuwa kimefanyika. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa anaendelea huyu Malkia Esther, Biblia inasema kwamba Waisraeli walikuwa wanapitia katika kipindi kigumu, walikuwa wanapita kwenye shida nzito sana, matatizo makubwa juu ya maisha yao, wakawa wanateswa. Hebu nisimie mic ya upande ule, hiyo kelele itoke. Mtu wa Mungu sema amen. Tunaelewana lakini? Hello? Waisraeli walikuwa wanapitia kwa kipindi kigumu, wakawa wanaumia, shida zikawa zinawaandama. Wakasema wacha waende wakafunga kwa siku 3, hakuna kukula mpaka ieleweke. Kuna wakati mtu unapita kwa shida mpaka unasema wacha nikimbie kwa Mungu, nikaongea na Mungu anisaidie, nikaongea na Baba anipiganie, nikaongea na Baba anitembelee, nikaongea na Baba anifungulie mlango. Oh, Mungu anaishi mpendwa, huyo Mungu ambaye anatembea, huyo Mungu ambaye anatupigania kwa imani, kwa imani na kwa kujitunza kama Esther, utapata kibali katika jina. Maana Biblia inasema ya kwamba wakapata kibali, kibali kikapatikana, nguvu za Mungu zikafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Msimamizi wake mfalme.
Hiyo mic iko shida sana. Please, nilisema simu zote ziwekwe silent mode. Najua mtakuja kasirisha mimi niombe simu zenu zikufe. Nikiwa kwa madhabahu. Haya. Hata mimi sana nilifunga. Hebu tusomee hiyo maandiko vizuri.
Msimamizi wake mfalme.
Msimamizi wake mfalme. Wanaposikia mimi nataka tu kwa radio tata. Soma tu na hiyo mic. Sauti yenye mimi nataka ni ile nenda kwa radio hapa, achana nayo wanakusikia. Kwa radio naona uko tu sana.
Msimamizi wake mfalme.
Sasa umeweka off. Tena tu hiyo mic. Sijui kwa nini leo mnakaa kuchanganyikiwa.
Msimamizi wake mfalme mwenye kuwalinda wanawake.
Naam.
Naye huyu Esther alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomuona.
Esther alikuwa amepata kibali machoni pa wote wanaomuona. Kibali kilipatikana. Nilitaka ndio neno kibali umetosha. Twende kwa mtu wa pili anaitwa Yusufu, namba 3. Yusufu hakulazimisha kuingia ikulu, State House. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakulazimisha kuingia State House. Yeye aliuzwa na mandugu zake, wale ambao mmekuwa mkinifuatilia kwa redio asubuhi. Niliwaambia Yusufu aliuzwa na ndugu zake, wakamtupa, wakaona wamemaliza yeye, kumbe walikuwa wanamsaidia, wanamsongeza kwenye baraka bila kujua. Sasa hapa hakulazimisha kuingia ikulu, aliendelea kuwa mwaminifu akiwa mtumwa gerezani. Kumbuka alikuwa mwaminifu mpaka ndani ya gereza. Anapoteseka yeye ni mwaminifu tu, wanapomtukana yeye ni mwaminifu tu. Na angalia kwamba Mungu akamuinua kuwa mtawala juu ya nchi ya Egypt, Misri. Mwanzo 39 mstari wa 41 inatuambia hiyo story. Sema amen. Na wakati alipokuwa akiendelea, Bwana akamtoa gerezani na akakuja akamfanya kuwa mkuu, akatawala.
Najua hakuna jambo lisilowezekana mbele za Mungu. Hata mambo yao mekundu namna gani, ninajua kuna siku, ninajua kuna siku na ninajua kuna wakati, ninajua kuna siku na ninajua kuna wakati Mungu ataonekana na atafanya kazi. Mungu ataonekana na atatenda yaliyo makubwa. Mungu ataonekana na atatenda yaliyo ajabu. Kwa hiyo naamini hata mchana wa leo, wewe ambaye unatufuatilia ni kwamba neema ya Mungu inatosha. Wewe ambaye unatufuatilia ni kwamba neema ya Mungu inafanya kazi hata kama umeteseka, lakini uko katika nyumba ya Mungu na unanisikiliza, nataka nikwambie ya kwamba hiyo vita unaenda kuimaliza katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuangalie Daudi, hiyo vitabu utasoma tu. Wacha tuangalie namba 3, anaitwa Daudi. Angalia Daudi akamlazimisha Sauli amwachie kiti cha ufalme. Walikuwa wanang'ang'ana na ingeenda kwa rais wetu na viongozi wote ambao wanakimbia wanagombana, maana huu ni mwezi wa siasa. Leo ni siku ya pili, kampeni ishafunguliwa. Kwa hivyo wale mko na njaa, hebu semako bye bye njaa. 200 100 zinaanza kuingia kwa vijiji kuanzia leo jioni na usiku wanaanza kutembea. Na ukiona wewe unakula 100, hata maisha yako inafanana 100. Hivyo ndio mnaenda kuuza nchi. Sunday nitawaambia. Leo nisiwaambie hiyo. Leo niko hapa ya kwamba Daudi hakuweza kutumikia nguvu alazimishe kiti kikucha kwake kwa lazima. Hapana. Alifanya namna gani?
Akawaambia watu wake, hasha, nisimtendee bwana wangu Masihi wa Bwana neno hili, kuunyosha mkono wangu juu yake, kwa maana yeye ni Masihi wa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Angalia jinsi Biblia inasema ni kwamba akawa anafanya kazi ya Mungu. Daudi kuna wakati, wacha nikwambie jambo la kushangaza kwenye Biblia. Ilifika mahali Daudi akiwa msituni alikimbia mpaka akaenda akaingia kwa pango. Na nikisoma hiyo Biblia siku ya jana ndio niliona kumbe Turkana mngali mnatimiza Biblia. Hakuna amen. Acha niongee Kenya ndaongea ndio utajua ni wapi mngali mnatimiza kwa Biblia. Daudi wakikimbizana na Sauli aliingia kwa pango kwa shimo. Kuingia kwa shimo, Sauli naye alikuwa msituni na yeye ni mfalme, anamtafuta nani? Daudi. Anataka kufanya nini? Kumwangamiza. Hacha kubwa ikashika Sauli. Kwa hivyo akaingia kwa pango, akaenda kububu. Hivyo ndio maandiko yameandikwa. Usiangalie mimi naongea mambo ya ajabu. Hivyo ndio Biblia imeandikwa. Alipoinama kuinua kanzu mrefu, unajua zamani wanaume walikuwa wanavaa kanzu. Daudi hapo huko ndani. Kwa hivyo alivumilia harufu yote. Huyu mtu Mungu ambariki sana. Angekuwa Mturkana wapi angesema waita wai, wewe unanimaliza. Hangenyamaza. Lakini huyu alivumilia. Lakini kenye alifanya, alikuwa na kisu, akakata tu nguo. Lakini kumbe kwa hiyo pango hakukuwa peke yake, alikuwa na watu. Wakamwambia, tunga huyu mtu kisu, huwa yeye, kiti ndio hii imekufikia. Kwa hivyo wewe mnanisikia na mnatafuta utawala, usiue ni unataka utawala, utaua na utapata utawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kuna watu wako na roho chafu, wako na roho chafu. Niliwaambia mwezi wa 8 ndio hii. Katikati ya mwezi wa 8 kuna maajabu mtashuhudia hapa duniani. Yaani hawa wakamwambia chinja huyu mtu, maana after yeye ni wewe. Lakini Biblia inasema kwamba hakuua, kasimama kwa imani. Akasema siwezi fanya dhambi, siwezi mgusa Masihi aliyopakwa mafuta na Mungu. Hakulazimisha ufalme, lakini angalia Mungu anamtoa Daudi kwa hiyo pango na kumpeleka kwa mfalme anaenda kutawala. Kwa sababu gani mpendwa? Ni kwa sababu ya kunyenyekea. Kumbe ndani ya kunyenyekea kuna baraka. Kumbe ndani ya kunyenyekea kuna nguvu za Mungu. Kumbe ndani Yesu asifiwe. Daniel. Namba 5 ni Daniel. Angalia huyu mtumishi wa Mungu, kwa nini anatajwa kwa Biblia? Hapa ni kwamba hakupigania cheo kwa ila, aliishi kwa uadilifu na hekima. Mfalme akamkabidhi mamlaka makubwa. Ukiangalia katika kitabu cha Danieli 6 mstari wake wa 3, wakati hata anapokwenda kuomba, wengine walimchochea mpaka akatupa kwenye tundu la simba. Mungu akamtoa ndani, Mungu akamleta akiwa mzima, akasimama akawa na nguvu. Huyu Yesu ambaye tunamtumikia chameni, si kwa huu mwaka chameni haonekani. Si wale wameshangaa Mungu wetu si wamuone. Wale wameshangaa Mungu wako, imefika mahali wamuone Mungu wako. Imefika mahali wamuone Mungu wako. Halo, imefika mahali wamuone Mungu wako. Maana umeulizwa maswali mengi sana. Wewe unaomba nini? Kuna mtu mwenye ashakutana na hiyo swali, maombi yako hii inaendaga wapi? Napenda hiyo sana. Kama unaulizwa hiyo, naomba wakuulize mimi. Sema amen. Wakati nasema naenda kwa kanisa, hata wanakuambia hey, enda uzungushe uji tawa. Maana Mungu wako alikufa. Maana tangu uombe shida itoki ndio unaona kana kwamba inasumbukia area. Usife moyo. Kuna mama anaitwa Ruth. Ruth eti amlazimisha Boaz amuoe. Kuna wamama hapa wanalazimishanga watu kuwaoa. Kina mama uwi. Sema amen, lakini hata kama hutaki hiyo sema amen. Ruth hakumlazimisha Boaz aoe yeye. Lakini kuna mama hapa namuona anaambia kwa utanioa lazima. Upende usipende lazima utanioa. Na huyu mama anakuambia upende usipende lazima unioe. Hii ni mtu kweli? Fanya hivi mkono. Hakulazimisha. Kwani hapa hakuna kulazimisha nini? Vitu. Hakuna kulazimisha mambo. Hakuna kulazimisha miujiza. Hakulazimisha Boaz bwana, eh? Lakini Mungu alimtembelea akaja akaanza kufanya kazi. Sema amen. Halo, halo. Halo, halo. Aliendelea kuwa mwaminifu, mwenye bidii na heshima. Kitu kizuri ni heshima. Kwa mama, kama unataka hata upendo kwako, kuwa tu na heshima. Kuna vitabia tu badilisha, eh? Sema amen. Unajua mama wengi wale wanakaa karibu sana sana kwangu hapa, wakati mwingine wanaonanga kama mimi ni mchokozi. Wale wameishi na mimi wanaona mimi ni mchokozi. Lakini mimi nikionanga ka kitu kitoko narekebishanga hapo na hapo. Na narekebishanga kwa story. Narusha kama kidogo. Tunaweza kuona wewe leo sura imekaa namna gani? Wewe unakaa mbali, badilisha sura. Mtu anasema kwani sura yangu iko namna gani? Sema amen. Unajua kuna watu wengine hata hawajazeeka kama uso imekaa mbaya, lakini walizoea kukunjana, akienda sokoni mpaka uso ikazoea. Hutaki kusema amen. Chunga na vitu vyenye unafanya, utavifanya mpaka izoee. Sema amen. Kwa hivyo kuna tabia nimesema kwamba tengeneza na Mungu aweze kufanya kazi. Kwa hivyo Ruth aliendelea kwa kuwa mwaminifu, mwenye bidii na heshima. Tengeneza heshima. Akamfungulia mlango wa ndoa na baraka. Akapata bwana mzuri tena tajiri. Sio kama hii hapo inalala mpaka saa 6 hata ijua watoto watakula saa ngapi. Unasema uko na bwana, uko na matatizo. Acha nikwambie leo ukweli. Na shida. Wakati tunaomba saa tunakemea shida, ukuje tukemea hata hiyo yako. Ni shida. Mtu mwenye akumbuke hata hajawahi kununulia hata katambaa kwa katweni bob. Katambaa ya 20 bob. Alafu unahitaji hadi tani. Wewe kwani wewe ndiye akili yako? Akili yako haina akili. Ifanyie hivi mkono hata kama unakasirika wewe. Karibu mimi namaliza. Sema amen. Bwana asifiwe. Halo. Lazima Mungu akikupa mtu, anakupatia mtu wa kubeba na majukumu. Akuangalie, huyu ni mume wangu, huyu ni mke wangu. Akiona na kiatu kametoboka na bwana anaenda sokoni anamletea moto. Lakini wenye tumepata kiatu kama imetoboka ndiye anakucheka anasema kweli hata kama nikufilisika Hiyo umefilisika kweli. Yaani anakusaidia kucheka.
Amen. Ruth 2, Ruth chapter 2 verses 4 inasema hivi. Na tazama, Boazi akaja kutoka Bethlehemu kawaamkia wavunaji, akasema, Bwana akae nanyi.
Bwana akae na Acha tuone alifanya nini.
Nanyi. Nao wakamwitikia, Bwana na akubariki.
Wamama wala mcheoleka, sikia hiyo story kidogo, usikucheka hapa kunisumbua na kuombea. Unataka Bwana na unakaa nyumbani hautembei sokoni. Acha hiyo ujinga. Kuendelea hiyo story kidogo.
Kisha Boazi akamuuliza mtumishi aliyewasimamia
Boazi akamuuliza watumishi waliokusimamia, Wavunaji,
wavunaji, na huyu je, ni msichana wa nani?
Huyu ni msichana wa nani? Kwa sababu alikuwa anatembea tembea mahali wanavuna mahindi. Leo unakaa tu pale msokoni. Si ndio saitani. Tembea soko wewe, wacha kukusumbua. Ati ombi yako tu Mungu alionekana. Hakuna, toka nyumbani. Kiwango taoni chini na kama namna gani? Ruth alienda mahali wanavuna mahindi. Hebu tuendelee.
Yule msimamizi aliyewasimamia wavunaji
Mpaka alikuwa amefanya urafiki mpaka na manager wa kusimamia wenye wanavuna mahindi. Alikuwa anamjua.
akajibu akasema, ni yule msichana Moabi
Huyu msichana ni Mmoabu.
aliyerudi pamoja na Naomi.
Huyu alirudi na Naomi. Mpaka historia alikuwa ametoa ushuhuda. Saa zingine toanga ushuhuda. Hata ukikuwa kanisani toanga ushuhuda, unaambia wapendwa, sina Bwana. Pengine Bwana anapita area. Hakuna mbele. Acha kukaa pupu na kusumbua hapa ati miaka inachelewa na uongei. Hey. Tuseme haleluya. Hey, alitoa ushuhuda ikajulikana. Tuendelee.
Kutoka nchi ya Moabu.
Hata kwao alikuwa anajua na Google.
Naye akasema, tafadhali niruhusu kuokota mazazo.
Hata kasichana kaitumikia akili kakaambie ambie bwana kaniruhusu niende nirogote mahindi. Lakini haikuwa mahindi, lengo yake alikuwa ametake Bwana. Kwa mwakili bwana.
Na kukusanya nyuma ya wavunaji kati ya migaa.
Unaona hiyo bidii, akusanye vitu pole pole.
Basi akaja, naye ameshinda tangu asubuhi hata sasa,
Akaja. Yaani hakuenda, alikaa mpaka asubuhi.
isipokuwa alikaa nyumbani kitambo kidogo. Basi Boazi akamwambia Ruth, mwanangu, sikiliza, wewe usiende kuokota mazazo katika shamba lingine.
Sikiliza mwanangu. Usiende. Kumbe mfalme naye alianza kuona maneno. Akaanza kusema usiende mbali. Sumbukia hapa karibu.
Amen.
Amen.
Wala usiondoke hapa, lakini ukae papa hapa karibu na wasichana wangu.
Na usiondoke. Kaa tu hapa. Kaa na wasichana. Kumbe mfalme anaangalia maneno.
Macho yako na yaelekee konde
Macho yake isifinywe finywe, yaani kuinamisha inamisha kichwa.
walivunajo,
Halo?
ufuatane nao. Je, sikuwaagiza vijana wasikuguze?
Vijana, chungana vile vijana. Wasiguse wewe. Yaani huyu jamaa tayari anaanza kuona bibi. Anaanza kuweka security. Ah, alright.
Amen.
Chungana na vijana. Yaani hata Boazi alikuwa anajua ya kwamba vijana yake ni magaidi. Kwa hiyo akaanza chungana na vijana wasikuguse.
Tena ukiona kiu, uende kwenye vyombo, nawe uyanywe walioyateka hao vijana.
Ukiona kiu, enda kwa hiyo vyombo. Kunywa maji yao. Wachana na hiyo, ni kama kasimba kametembea. Sema amen.
Amen.
Maji yao ku yenye hao wamechota. Alafu kuna lichinga lingine hapa. Acha niteremke karibu. Yeye ni kukaa. Omba hapo nyumbani. Yeye anafikiria Mungu atashuka ampepee Bwana kwa katoni ama box ampelekee nyumbani. Sema amen. Yeye anatarajia hiyo.
Ah. Bwana Yesu asifiwe. Na akikuja kwa kanisa anaomba kabisa mpaka machozi inatoka. Hii hii hii. Wewe utalia mpaka kichwa itapasuka. Wacha nikusaidie njia rahisi. Sema amen. Enda soko, tafuta kanguo kazuri, kakiatu kazuri. Iko mama moja hapo, acha niseme na msicheke. Tangu niingia kwa hii kanisa nilimwona tu siku moja ametwanga cutex. Na ilikuwa kwa matanga mahali. Ndio siku hiyo niliona ametwanga cutex. Naona watu wameanza kucheka wenyewe, ni kama wanajua huyo mtu. Paka mara kabisa. Tangu tutoke ukachoai pa. Achetwanga. Hata mimi najiulizanga kuliendaje? Siku hiyo akang'ara akatwanga kabisa mpaka hey. Halo. Bwana asifiwe. Tumeelewana? Kaa smart, jitengeneze sawa sawa. Tembea, endako kwa soko. Ukifika mahali wanaume wako nawaambia, "Eh, habari ndugu zangu, mko wazima?" Waseme, "Eh, endelea sawa." Hapo ndani kuna mwenye Mungu atakuza, "Ai, na huyu ako na tabia nzuri. Mbona ametusalimia?" Ataanza kukufuata na utapata Bwana kama hujui formula, wacha nikusaidie. Sema amen. Unajua nimekuja kugundua mnanichosha hapa mpaka mbavu inaniuma. Hapa leta mwanaume, leta. Hakuna hiyo. Hakuna. Enda soko. Wamama, mkitaka kukunywa chai mnaendanga sukari wapi? Inakujanga yenyewe. Bwana asifiwe. Wewe inakuja yenyewe. Sokoni. Amen. Simnisaidie mnitolee mtoto hapa pacha kamera. Toka tuna yeye baba kanisa. Toka tuna yeye. Sema amen. Tunaelewana lakini. Kwa hivyo naomba neema ya Mungu ya kwamba Mungu akaweza kukusaidia na akaweza kusimama katika maisha yako na akatende mambo yaliyo mazuri. Kuna vitu vingine lazima uvifanyie maamuzi.
Amen.
Sio maombi unakaa. Hata mimi ndio hii kanisa ikuweko, nilitafuta transport, nikapanda gari nikakuja Lokichar. Ndio kanisa iko wapi? Lakini ningekuwa nimekaa Busia, Mungu nipatie kanisa Lokichar, kanisa Lokichar ingekuweko. Sasa wewe tumikia akili.
Amen.
Hebu endelea kwa hiyo story kidogo. Kwani mlikuwa mmefunika Biblia? Msomaji? Endelea pale chini kidogo.
Inasema hivi. Aha. Basi akaja naye ameshinda tangu asubuhi. Sikiliza, wewe usiende kuokota masazo katika shamba lingine,
Sasa hapa Boazi akamkataza usiende tena huko.
wala usiondoke hapa.
Usiondoke hapa, naona unarudia.
Lakini sawa. Tena ukiona kiu uende kwenye vyombo, nawe uyanywe walioteka hao vijana.
Kwa nini Boazi alimwambia aende akunywe maji hao vijana? Nani ataweza kuniambia? Amen. Kwa nini? Boazi alitaka huyu msichana aende afanye makosa wakosane. Kwa hivyo ukitaka kitu kizuri, konganisha mtu na mtu akosane ili upate yako. Wewe enda naye, yeye akipate akilia sauri yako. Wewe beba baraka zako.
Amen.
Hakuna amen. Ah, naendelea kusema nini?
Ndipo aliposujudia akainama mpaka
Angalia kale kama msichana nikakaiti, kakapika chini makoti kakamwambia ikwe. Halo?
Akamwambia, jinsi gani nimepata kibali machoni pako?
Eh? Jinsi gani nimepata kibali machoni?
Pako
Kuna mahali utasoma pole pole. Twende.
hata ukanifahamu,
Hata ukanifahamu.
Mimi niliye mgeni.
Mimi niliye mgeni.
Naye Boaz akajibu akamwambia, nimeelezwa sana yote uliyomfanyia mkweo tangu alipokufa mumeo na jinsi ulivyomwacha baba yako na mama yako na nchi yako uliyozaliwa, ukawafikilia watu Wajua tangu hapo.
Boazi akajibu akamwambia, Bwana Yesu asifiwe. Nataka uelewe kwa nini nimeongea mahali pale parefu. Nimeongea hapo kirefu kitoko kwa sababu kuna wale watu hawajui kutafuta baraka. Hata kama ni kazi, potea aweze kujituma kwa kazi, anakaa anafikiria kwamba pesa sitampata, nini itampata. Usipojituma utaumia. Usipojituma utaumia. Halo? Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ujitume na uambie Mungu ya kwamba simama na mimi.
Amini.
Sasa wale warembo mnasumbuanga, najua warembo ni wasichana na vijana wanaitwa namna gani? Kuna warembo, alafu sasa kinyume cha urembo upande wa vijana ha?
Watanashati.
Sema amen. Wacha neema Mungu tusaidie, tutapata hiyo wakati wake, lakini wacha Mungu aweze kutusaidia. Wacha tuangalie hapa, kuna kitu nataka tuangalie hapa. Mtu anayefuata hapa anaitwa Yoshua. Angalia Yoshua, ni kwamba hakujitangaza kuwa kiongozi, hakutaka kumpindua Musa, hakukuwa na hayo, bali jambo ambaye alifanya, alimtumikia Musa kwa uaminifu kwa miaka mingi. Alikaa chini ya Musa kwa miaka mingi. Akikuwa amekaa chini ya Musa kwa miaka mingi, kumbuka ya kwamba na Mungu akamkabidhi uongozi wa taifa. Yaani Mungu akampatia uongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka uweze kujua kwamba katika uaminifu wako pia itaweza ikakusaidia ukafika kwa nafasi ambayo haungeweza. Wacha tuangalie mtu mwingine ambaye anaitwa kwamba Elisha. Elisha ambaye ni Elisha, angalia kwamba hakugombea nafasi ya Eliya. Wakati Eliya anatoka, yeye hakugombea kutaka hiyo nafasi, lakini kwa sababu kuna kitu ambaye alikuwa anafanya, aliendelea kumtumikia kwa uaminifu na akapokea fazi na huduma yake. Sema amen. Kwa hivyo wakati Eliya anaenda, anabaki yeye automatic akiwa anaendeleza kazi ya Mungu. Kwa hivyo chochote kenye unataka kizingatie katika uaminifu, kizingatie katika nguvu, kizingatie katika ukuu wa Mungu, naye Mungu atatenda yaliyo makubwa. Wacha tuangalie mtu anaitwa Mordekai. Huyu Mordekai, Biblia imetukusia sana karibu mara 10 kuhusu huyu mtu. Tutarudi kwa Nehemia. Kwa nini nimeruka Nehemia? Na sababu. Mordekai hakupigania cheo cha juu, yeye alikuwa anataka mambo matoko, lakini akaendelea kuwa mwaminifu kwa mfalme na kwa taifa lake. Wakati wa Mungu ulipofika, aliheshimiwa hadharani na baadaye akapandishwa kuwa mtu wa pili kwa mamlaka katika Uajemi. Alikuja akawa makamu wa rais. Sema amen.
Amen.
Yeye alitaka matoko, lakini kwa sababu ya uaminifu waliangalia uaminifu akasema huyu anafaa. Wacha nimalize na Nehemia. Alikuwa namba 10, kumbe nilikuwa nimemweka namba 9. Nehemia eti hakutafuta mamlaka, aliwaombea watu wake na kumtafuta Mungu, ndipo mlango ukafunguliwa mbele za mfalme. Yeye hakukuwa anaomba sana mambo yake, alikuwa anaomba mambo ya wengine, anaombea watu wengine, Mungu awainue, awabariki na awatembelee. Na angalia maandiko inasema nini? Mungu akacha akamuinua, Mungu akacha akafanya kazi iliyo kubwa, Mungu akacha akasimama na kumuinua.
Amen. Amen.
Nataka ujue hivi, mtu wa Mungu, usichoke kwenye safari, iko milima na mabonde. Sema amen. Najua kuna wale wanacheka wakati nimesema kwamba tembea, wanaona mimi napika story. Mimi nakwambia ukweli daily, mimi sikufichi.
Amen.
Utazeeka mpaka utoke nywele nyeupe kama hii yangu.
Amen.
Wewe ungali unaongoja.
Amen.
Wacha niulize wenye walioleka. Kuna watu wameoleka hapa? Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu wameoleka hapa? Muko? Wacha niulize first lady. First lady. Hii mtu yako hii ulikutana naye wapi? Kwenu? Eh? Huyu mtu yako ulikutana naye wapi? Kwenu? Wewe ulimkuta alikuja tu kwenu? Yeye mwenyewe? Ah, mimi nakataa. Wewe huwezi kufanya. First lady hapa ananijenga.
Hakuna. Hao watu walikutana kwanza kwa barabara, wakapiga kula kula, ndio huyo akaenda kwao.
Yes.
Wewe,
Yes.
kuna mwanaume mwenye anaenda kwa kina msichana kama wajaeleweka?
Direct.
Ni wale wazee wa zamani ndio walivurutwanga tu kama ng'ombe, kururu wanakupelekea kurupi ya kina msichana wangu. Sema amen. Halo? Lakini wa sasa mpaka muelewane.
Yes.
Sema amen. Mpaka muingiane kiakili. Mimi najua karani yangu mpaka aliona akasema hii inafaa. Hii inafaa. Ndiye akarusha mishahara akasema enda ambia wazee Jumatano.
Kuja.
Alikuja kwenyu siku gani? Hata amesahau. Sema amen. Kwa hiyo namaanisha kwamba kila kitu lazima ufanyie maamuzi.
Amen.
Sawa?
Amen.
Tunaelewana? Si mimi niliwaambia hata wangu, mama yenu tulikutana wapi? Makutano. Mimi nimetoka kwetu, nimekuja makutano. Yeye naye ametoka kwao Teso, amekuja makutano. Sasa kiliumana, mimi nikaanza kuomba Mungu, nataka bibi. Na yeye naye anakuja kwa pastor mwenye hana bibi amwombee apate bibi. Hiyo inawezekana kweli?
Inawezekana.
Halo? Hiyo inawezekana. Sema amen. Wakakutana wagonjwa wangapi?
Wawili.
Hey. Na Mungu akatusaidia tunaishi mpaka wa leo.
Amen.
Kwa hiyo tulikutana mahali. Sema amen. Sasa wewe fanya maamuzi. Iwe biashara. Najua watu wengi tunakwama kwa sababu ya kutofanya maamuzi mazuri. Juzi tu nilikuwa naongea hapa kitu nikasema kwamba unapata mtu analisha watu maembe wakionja, alafu anakuja kujisumbua hapa. Atiombea kazi yangu imekwisha. Na yeye mwenyewe ameonyesha watu mpaka wamekula faida yote imekwisha, anaanza kusema shetani hapo. Hata Mungu anashikianga maajabu pia. Unajua ukikaa chini ukifanya bila hesabu kwa maisha yako, shetani hakuna. Ni wewe unasumbua.
Amen.
Ni wewe tu unasumbua. Hauna mipangilio mizuri, haujajiwekea mipangilio mizuri. Kila kona. Bwana asifiwe. Kama unauza vyakula, hii ni ya mwisho alafu nikuombee. Kama unauza vyakula na wewe unakula sana, itabidi uambie tumbo kukula sana inyama, maana utakula mpaka faida.
Nyamaza.
Sema amen. Sasa hitimisho hapa inasema,
Wewe kibili rabai kiade. Wewe.
usikimbilie kufungua milango ambayo Mungu hajafungua. Number 1, jenga tabia, uaminifu na kumcha Mungu. Milango iliyofunguliwa na Mungu haifungwi na mwanadamu, na baraka zinazotolewa na Mungu hazihitaji kulazimishwa. Vitu vyenye vinakuja na Mungu vinakuja automatic, haiwezi ondoka na haiwezi toka kwa maisha yako. Amen. Sasa kwa sababu haukuomba, kuna mwingine aniambia sasa umeongea haya maneno yote, sasa inaonekana mimi nakaa na shetani. Ndio. Wacha nikwambie mtu wa Mungu. Mimi nimejifunza mambo matatu katika maisha yangu. Wakati naona mambo yanakuwa mabaya zaidi, jibu la pili linaniambia kwamba kuna kitu kizuri kiko kinakuja. Endelea kuomba. Huwa silalamiki. Najua kwamba ndani ya hiyo majaribio kuna kitu kizuri kiko kinakuja kufanyika.
Amen.
Lakini watu wengi huwa wanalalamika, anaanza kulia, oh, nitaanzia wapi, nitamalizia wapi? Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mtu hapa tushaombea hapo, yeye Bwana abadilike, kwenda nyumbani akatwanga yeye mangumu sana. Hapa mtaki kusema haya, tuko naenda kwa maombi tena.
Sema amen.
Amen.
Jua kwamba chochote ambacho Mungu anakiandaa huwa kinafanyika katika ukuu wa Mungu, na naamini ya kwamba kuanzia sasa Mungu akasimame katika maisha yako, Mungu akaonekane juu ya maisha yako, na Mungu akawe mtetezi ambaye anatenda yaliyo makubwa katika jina la Yesu. Sema amen. Naomba usimame kwa miguu yako miwili. Naomba inua hiyo mikono yako mbele tu za Mungu, maana Mungu ana uwezo ambaye anatenda mambo makuu. Amini ya kwamba Bwana anatawala. Amini ya kwamba Yesu anaachilia kibali. Wewe ukiwa mgonjwa, katika jina la Yesu, kuza tu mkono mahali ambapo unaumia, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kuza tu mahali pale, na naamini ya kwamba kuanzia saa hii uchungu inaondoka saa hii, sio kesho, sio saa ngapi, saa hii Mungu anaondoa hiyo maumivu katika jina la Yesu. Wache tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba katika ukuu wako, naomba katika amani yako ya kwamba Yesu unatawala, ya kwamba Yesu unatenda mema, ya kwamba Yesu unakomboa, ya kwamba Yesu unatakaza. Neema ni yako, ukuu ni wako. Baba, hakuna aliye kama wewe. Tembea ukatende mema, tembea Yesu ukatende mema. Kibali ni chako na wala kwa nguvu zako. Naamrisha kila mapepo katika Asante kwa maana unatawala. Neema ni yako na nguvu ni zako. Pokea sifa kwa maana mwaminifu. Asante Bwana Yesu. Asante kwa neema yako. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na hata kuamini.